Madhara ambayo yanaweza yakatokea kama mama ameshindwa kumnyonyesha akalazimika kumpatia mama mwingine anayenyonyesha aweze kumnyonyesha mtoto wake.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Katika dhana ya unyonyeshaji, kwanza kihistoria, unyonyeshaji wakati unaanza kabisa hapo zamani ni kwamba mtoto alikuwa anapata maziwa ya mama pekee bila kitu kingine chochote, unaona, katika kile kipindi ambacho anatakiwa kunyonya mpaka pale anapofikia umri wa kula chakula. Na katika umri mdogo, kama mama atapata visababishi ambavyo vitapelekea hawezi kumnyonyesha mtoto kama kufariki, basi mtoto huyu alikuwa anaweza akafariki dunia, kwa sababu kulikuwa hamna njia mbadala enzi hizo wala elimu mbadala ya kuweza kumnyonyesha au kumpa chakula mbadala mtoto kinachoweza kumsaidia yeye akaishi. Lakini kwa kadri maendeleo na sayansi inavyozidi kuendelea na elimu zinavyozidi kupanuka, ndipo wataalamu wakaja na kitu ambacho tunaita replacement feeding au kitu tunaita wet feeding, wet nursing au cross nursing. Hivi ni namna ambazo, ni njia ambazo mtoto anaweza akapata chakula chake au akapata maziwa yanayomwezesha kuishi kama mama yake atashindwa kuweza kumnyonyesha. Njia hizo ni pengine mtoto kupata maziwa mbadala kama ya mifugo au maziwa ambayo yanapatikana katika maduka yanauzwa kwa ajili maalum kwa ajili ya watoto na vyakula mbalimbali ambavyo watoto wanaweza kuvitumia katika umri wowote vinavyoweza kuwasaidia wao wakaishi hata kama mama anaweza akawa hana uwezo wa kumnyonyesha mtoto wake katika kipindi husika. Sasa kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea kama mama ameshindwa kumnyonyesha akalazimika kumpatia mama mwingine anayenyonyesha aweze kumnyonyesha mtoto wake maziwa yake. Yaani mama huyu ana mtoto akampatia mama mwenzake ambaye ana mtoto akawe amnyonyeshee mtoto wake. Unaona, matatizo ambayo yanaweza yakatokea, kwanza ni composition ya maziwa yenyewe, mchanganyiko wa maziwa yenyewe au muundo wa maziwa yenyewe, formulation ya maziwa yenyewe ya mama husika. Kwa sababu kama mtoto ananyonyeshwa ni mdogo, wakati mama mwingine unampa kunyonyeshea na mtoto mkubwa, akimnyonyesha maziwa yale yanaweza simfae mtoto wako, yakamletea matatizo katika mfumo wa chakula, digestion system, ambapo mtoto anaweza akawa anaanza kuharisha au akapata matatizo mengine kama ya madonda ya tumbo, kulingana na kwamba sasa yale maziwa yanaweza kusababisha akawa anachubuka katika utumbo kulingana na compound ya maziwa yale hayamfai kulingana na umri wake. Lakini jambo lingine ni tunasema kwamba ni mambo ya magonjwa. Sasa hivi kuna magonjwa mengi sana ikiwemo hata HIV. Endapo mtoto wako atanyonyeshwa na mama mwingine, pia anaweza akapata magonjwa kama ya ukimwi, magonjwa kama homa ya ini, magonjwa kama ya kifua kikuu na magonjwa mengine ambayo yanaweza kaambukiza kwa body contact kama magonjwa ya ngozi, magonjwa ya michubuko au fungus katika kinywa, kwa sababu huwezi kujua huyu mama mwingine anayekuja kukunyonyeshea mtoto afya yake ikoje, kwa sababu hajafanyiwa vipimo ambavyo tunaitwa ni medical screening, ili aweze kuona kama yuko capable kuweza kumnyonyesha mtoto wako. Lakini madhara mengine ni red reflex. Red reflex ni mtoto mwenyewe anaweza akapata udumavu wa mwili kulingana na kwamba sasa anaweza siwe ananyonya yale maziwa yakamfaa katika mwili wake, kwa sababu anaingiza kitu ambacho kinatoka katika Mwili wa ambayo sio mwili wake, kwa sababu kuna antibodies ambazo zinakuwa ziko mwilini. Kama zitashindana na antibody zilizoko mwilini kwa mtoto zimetoka kwa mama mwingine, mtoto anaweza kupata red reflex ambayo inaweza kupelekea akapata matatizo ya kiafya ikiwemo na utapiamlo, ikiwemo na kuharisha sana, jambo ambalo kiafya hatushauri sana.
Na vipi ikiwa watoto umri unafanana, mama A na mama B? Umezungumza kwamba umri ukiwa unatofautiana, kuna shida ni hiyo kwamba tayari umri wa maziwa haya tangu ameanza kunyonyesha utatofautiana na umri wa mtoto ambaye tayari maziwa yanapaswa anyonye. Ukiwa umri unafanana iko vipi?
Ikiwa umri unafanana, pia hatushauri hata kama umri unafanana, hatushauri tuweze kunyonyesheana watoto. Hatushauri kwa sababu gani? Sababu zinakuja ni zile zile. Kuna magonjwa sasa hivi ambayo yanaweza yakawa yanatoka mother to child, mother to baby transmission. Unaona, magonjwa kama yale ambayo nimeyataja awali, mtoto anaweza akayapata. Lakini pia kama ambavyo nimesema, kama antibodies za mama na za mtoto zitatofautiana, zitajenga reaction katika mwili wa mtoto ambazo zitasababisha mtoto atakuwa na udumavu wa mwili. Badala ya kukua mtoto wako atakuwa hawezi kukua vizuri kwa sababu ya zile antibodies ambazo zimegongana katika mwili wako. Badala ya kujenga mwili, basi zinakuwa zinabomoa nini? Mwili. Na ndio maana watoto unakuta wananyonya, wanasema maziwa yamemkataa, maziwa yamemkataa, kumbe hajamkataa, pengine ni antibodies zinakuwa zinaleta reaction ndani ya miili yake, ndani ya mwili wake, kwa sababu anachanganya maziwa kutoka kwa mama tofauti. Aha, kama mtoto atalazimika kupata maziwa ya mnyama kama ng'ombe au mbuzi au mnyama yoyote, tunashauri kwanza awe mnyama mmoja, asichanganywe. Hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ya protini na fati ambazo ziko katika yale maziwa ya wanyama. Ni maziwa ambayo yana protini nyingi sana na fati nyingi sana, lactogen nyingi sana, ambayo sasa kwa mtoto kama atakuwa anayachanganya anaweza akapata compound kubwa sana ambayo pengine itamzidi nguvu au hata kuimeng'enya, mtoto akawapata shida za kiafya. Na hata hivyo, hata kama ni mnyama mmoja huyo huyo, tunashauri kwamba angalau ayachanganye na maji kuyapunguzia ile nguvu kidogo, ili kusudi aweze kuendana kidogo na adaptation ya mwili wa mtoto, ili kusudi utumbo wake uweze kumeng'enya vile virutubisho ambavyo vipo katika yale maziwa, kwa sababu vinakuwa ni vina nguvu sana ukilinganisha na umri au mwili au maziwa ya binadamu. Ukitaka kuangalia vizuri, unaweza ukaona mnyama anaweza kazaa mtoto akiyanyonya maziwa yake tu kidogo, anaanza na kukimbia wakati ule ule. Kwa hiyo glucose na fati na lactogen ambazo ziko katika maziwa yale yana nguvu ukilinganisha na maziwa ambayo binadamu anakuwa nayo. Kwa hivyo unapoyachanganya au anapoyanywa hivyo hivyo bila kuyachanganya na maji, kuyapunguzia nguvu, unaweza kusababisha mtoto akapata matatizo ikiwemo kama ya kuharisha, lakini watoto wengine wanapata magonjwa ya tumbo na magonjwa mengine ambayo yako katika mfumo wa chakula. Madhara anayoweza kuyapata mtoto, unajua maziwa haya ya viwandani yaliyosindikwa yanaenda kulingana na aina na umri na uzito wa mtoto. Kwa hivyo tunashauri kwamba mtoto ili aweze kuyatumia maziwa yale, ni vizuri apate ushauri wa daktari ili aweze kuelekezwa ni maziwa gani yanayomfaa kulingana na uzito na umri wake. Kwa hiyo endapo atatumia maziwa ambayo hayaendani naye, sasa kinachoweza kutokea ni kwamba mtoto ukuaji wake unaweza ukawa dhaifu sana. Unampa maziwa, badala ya yale matokeo mazuri uliyokuwa unatarajia atayapata mtoto ya kukua, kukua kwake kutazorota sana kwa sababu yatakuwa hayamfai. Kwa hivyo tunashauri sana mtoto anapotakiwa kupata maziwa mbadala, hata hayo ya viwandani, basi apate ushauri wa daktari, amshauri atumie maziwa ya aina gani kulingana na umri na uzito wa mtoto. Sio kwamba maziwa yote tu yanakuwa yanamfaa mtoto kutumia. Ikitokea mtoto akawa anapata maziwa mbadala kama maziwa mifugo, Tunashauri nayo pia atumie kwa muda usiopungua miezi 6, then ndo aweze kutumia chakula kingine mbadala. Pointi ni kwamba katika kile kipindi cha miezi 6, pamoja na mambo mengine, lakini tunamwandaa mtoto aweze, tunasubiri mtoto aweze utumbo wake uweze kukomaa vizuri ili uweze kumudu mmeng'enyo wa vyakula vingine vya ziada kama uji na vyakula vingine ambavyo vinawafaa watoto. Hali hii inapelekea sasa mtoto aweze afya yake kuboreka vizuri, kwa sababu endapo atatumia vyakula chini ya umri wa miezi 6, mmeng'enyo wake utakuwa ni mbaya, itatokea kitu kinaitwa kitaalamu indigestion. Kwa hivyo chakula anachompa kinakuwa ni sawa na bure, hakuna virutubisho vinavyofyonza kwenda mwilini kwa sababu utumbo hauna uwezo wa kumeng'enya chakula hicho.
Hapo awali ulizungumzia swala la antibodies kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Sasa zinatoka kwa mnyama kwenda kwa mtoto. Mtoto atakuwa na akili gani? Ya, atakuwa na antibodies zipi?
Kwa kitaalamu tunasema mtoto anapokuwa ananyonya maziwa anakuwa na antibody za mama. Anakuwa na antibodies za mama. Na kama mtoto atakuwa ananyonya maziwa ya mnyama badala ya maziwa ya mama, hatakuwa na antibodies za mnyama. Kinachotokea, mtoto mwenyewe atatengeneza antibody zake mwenyewe. Mwili utatengeneza, utazalisha antibody zake mwenyewe. Kitaalamu tuna vitu ambavyo tunaita innate immunity and acquired immunity. Ni antibody ambazo mwili wenyewe unaweza ukatengeneza, unaona, lakini kuna antibody zingine unaweza ukaingiziwa mwilini baada ya labda ya kukua ukawa kinga yako imefeli, mtu unaweza ukapata kinga za ziada za kibinadamu sasa ambazo zinatengenezwa ambazo tunaitwa ni acquired, ambazo nazo ni kinga. Lakini mtoto anapokuwa katika umri fulani anatumia maziwa ya ng'ombe, badala kuwa na antibody zile za mama zitakapoisha mwilini, atatengeneza antibody zake binafsi ambazo zitamsaidia kutengeneza kinga na mifumo mingine ya mwili mwenyewe.